Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante Baba kwa nguvu zako ambazo zimeweza kuwa pamoja nasi. Umetuleta nyumbani mwako siku ya leo. Ninakusihi uweza wako na nguvu zako vikapata kuweza kuonekana. Baba, tunapoanza kujifunza neno hili, nakusihi ulipake mafuta, ulibariki, lifanyike kuwa roho tena ni uzima kwa kila mmoja anayelisikia, likapata kuponya moyo wake, likapata kuponya mwili wake na nafsi yake. Neno hili likapata kumtoa mtu awaye yote katika maangamizo yake na kumpa maarifa ili asiweze kuangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Roho Mtakatifu uliye mwalimu na kiongozi wetu, pake mafuta mtumwa wako akalinene neno lako kwa uaminifu na kwa usahihi. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, wote tuseme amen. Amen. Somo hilo lina kichwa kinasema kanuni za maombi. Sema kanuni za maombi. Sema tena kanuni za maombi. Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni za maombi. Kanuni za maombi. Sema kanuni za maombi. Sema tena kanuni za maombi. Neno hili ama somo hili ni la muhimu sana, kwa sababu imani huwezi ukaitenga na maombi. Hata nyumba hii unaona inaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Yesu alisema hivyo, aliwakuta kwenye hekalu, aliwafukuza akasema, kwa nini mnafanya vurugu, mnafanya ghasia kwenye nyumba ya baba yangu? Maana nyumba hii itaitwa nyumba ya nini? Ya sala, the house of prayer, nyumba ya maombi. Kwa hiyo tumetoka kokote tuliko kutoka, tumekuja mahali hapa. Kuja mahali hapa tumekuja kumwabudu Mungu na tumekuja kumuomba Mungu. Kwa hiyo imani na maombi hauvitengi. Imani inaenda sambamba na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunamwabudu Mungu asiyeonekana. Tunamwabudu Mungu tusiyemuona kwa macho ya damu na nyama. Tunamwabudu kwa imani. Sasa maombi ni muunganisho ama connection kati ya Mungu na wanaomwabudu, kati ya Baba na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya Mungu na wanaomwabudu na kati ya Baba na watoto wake. Ni maongezi, ni maongezi. Kwa ndio maana pale tulisema sio tu kwamba tunapokuja kuomba lazima tuje kulia. Unaweza Kwa tunakuja tu kumuomba Mungu na hata tusilie bado tukawa tumefanya nini? Tumeongea na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu unapoenda kuongea na baba yako hauwezi kwenda unalia kila siku. Siku nyingine unaenda unafurahi tu, unafurahi, unaomba kwa furaha, unaomba bila uchungu wowote, lakini kuna wakati unaomba kwa uchungu kadri ya Roho anavyokuwa ameshuka na kutuongoza kufanya anachotaka tufanye. Kwa hiyo maombi ni maongezi na ni kiunganishi kati ya Mungu na wanadamu, kati ya baba na watoto wake. Na maandiko hapa anatuambia kwamba ili tuweze kuwa na kitu, ili tuweze kupata kutoka kwa Mungu, tuweze kupata imani, tuweze kupata afya, tuweze kupata nguvu, tuweze kupata baraka, tuweze kupata chochote, si kwa kupigana, si kwa kuwa na wivu, si kwa kugombana na kuuana, hapana, ni kwa kuomba. Tumesoma maandiko hapa, anasema vita vyatoka wapi? Vita na mapigano yatoka wapi? Yaliyo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani, sema mwatamani, sema kwa sauti mwatamani, wala hamna kitu. Sema wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa hiyo maombi ndiyo njia pekee ya kutufanya tuweze kupokea kitu kutoka kwa Mungu wetu, tuweze kupata kitu tunachokihitaji kutoka kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa sababu ya wivu, si kwa sababu ya ugomvi na mapigano. Kwa nini huyu amepata hiki? Kwa nini yuko vile? Kwa nini mimi sio kama fulani? Hayo maneno hayana maana yoyote. Unataka kuwa na kitu katika maisha yako, you have to pray. Lazima uombe. Hauwezi kupata tu kitu kwa sababu unachukia mtu aliyepewa, kwa sababu unamfanyia wivu na fitina na vita ili yeye naye aanguke kama wewe, haikusaidii. Hivyo vita na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Si katika tamaa zenu tu za mwili wenu. Mwaua na kuona wivu na kupigana, mnachukiana, lakini pamoja na kufanya mnaendelea kuwa hamna kitu. Hamna kitu kwa sababu gani? Kwa sababu hamuombi. Lakini anasema mwaomba wakati mwingine, mwaomba lakini mnaomba vibaya. Kwa mtu kweli anaweza akaomba, lakini anaomba vibaya. Ukiomba vibaya huwezi kupokea vile vile, hata kama umeomba. Unakesha unaomba, unafunga, unaomba, huwezi kupokea. Kwa sababu unaomba nini? Unaomba vibaya. Kuna watu wanaomba same time ni kama kumlazimisha Mungu. Wakati naenda kwenye television asubuhi nilisikia mtangazaji wetu mmoja hapo anasema, bwana mimi nawaambia, yani njoo Kiseke, yani fika hapo Kiseke. Yani ukifika pale ni lazima upone. Usipopona njoo hapa mimi uniulize. Nikawa nacheka nikasema huyu mtu anaenda mbali zaidi katika kile ambacho anatakiwa kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeponya ni Mungu. Kiseke sio Mungu. Anayeponya ni nani? Na Mungu huwezi ukamlazimisha aponye. Unaweza ukaja hapa na ukaondoka bila kupona. Mungu ana wakati wake wa kumponya mtu. Sasa nikaona kweli watu kusema kwa sababu hawateki serious mambo. Kweli amekuja alafu hajapona alafu anarudi sasa. Anamfuata redio anaambia, bana leo uniambia kwamba nije nikuulize sasa nataka kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naye anaongea na kuita watu, lakini anawaita watu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Mpumzishaji ndio anajua Na majira ya nani anampumzisha na nani anamwacha na mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi kumlazimishia Mungu namna hiyo. Hii ukishaanza kulazimishia hivyo, unaenda unaenda unaenda, baadaye unakuwa extremist, unakuwa yani umeshapita kiasi. Sasa unalingana na yule mhubiri kule Kenya ambaye anawaambia watu yani tunafunga hapa mpaka tumuone Yesu. Sasa ni kumlazimisha kumuona Yesu. Mpaka tumuone Yesu, yani mpaka kama haonekani basi tutakufa. Watu wengi wanakufa. Ameshindwa kupokea Yesu, yupo hayupo? Mbona hajaonekana mpaka watu wanakufa? Ni kwa sababu hawa jamaa wanaomba vibaya. Yaani wanajaribu kumlazimisha Mungu afanye kwa tamaa zao. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza wewe unataka kumuone Yesu, muoneje wakati Yesu anakaa ndani yako? Sio unataka kumuone namna gani tena? Unataka kumuoneje? Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20, tazama nasimama nabisha mlangoni, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wake, mimi nitaingia ndani yake na mimi nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Lakini katika Yohana Biblia inasema mtu akizishika sheria zangu, mimi na Baba tutakuja kwake na kufanya makao ndani. Sasa hawa wanasema tunataka kumuona Yesu. Kwa hawaelewi hata wanachokifanya. Kwa wanaomba, wanafunga, wamejidhiri, wamekondeana mpaka wanakufa kwa sababu ya ujinga wao wenyewe, kwa sababu wanaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwatamani na kuona wivu, mnafanya vita na mapigano katikati yenu, lakini hamna kitu, mnaendelea kukosa na hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Mbona sisi tunaomba? Mnaomba lakini mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kuna kuomba vibaya, lakini kuna kuomba kitu ili ukitumie tu kwa tamaa zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwambia Mungu nipe upako wa kufufua wafu, kweli una nia tu kwamba wafu wakifufuka isaidie kuwavuta watu kuja kwa Yesu, kuja kwa Mungu, wamjue Mungu? Ama unaomba ili tu wewe uwe maarufu, yani watu wakuogope, waone kwamba kuna mhubiri mahali fulani sio wa kawaida. Unapoomba upewe karama za uponyaji, nia yako ni nini? Mwingine anaomba ili kadiri anavyozidi kuwa anatumiwa na Mungu na karama mbalimbali zinafanya kazi ili watu wamletee fedha. Huyu mtu anaomba vibaya, anaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kuwa tunaomba wakati mwingine hatupokei kwa sababu tunaomba vibaya, ama tunaomba ili tuwatishe tu wenzetu. Hivyo tunaomba vibaya, tuvitumie kwa tamaa zetu, tamaa zako tu za kimwili, lakini si nia ya Kristo hasa iliyomo ndani yako ambayo inakusukuma uombe maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi kwa mwamini ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ndio kama daraja linalomuunganisha yeye na Mungu. Anapoomba anaongea na Baba yake, kunakuwa na connection, kunakuwa na mawasiliano, kunakuwa na muunganiko. Unaongea na Baba yako wa mbinguni, unaomba. Kwa maombi katika imani ni kipengele cha muhimu sana. Kwanza anasema hamna kitu kwa kuwa, hamna kitu kwa kuwa una ugonjwa. Ukila tu chochote, kuna kitu kama kinakereketa kwenye koo, ukisha kula tu namna hiyo, kinywa glasi tu namna hiyo ya juice, tayari ni kama kinatibua kila kitu, unatapika. Na umeshakaa hivyo, umeteseka mpaka umeona labda mimi niliumbwa hivi tu. Hukuumbwa hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna kitu, si kusema Mungu ameshindwa kukuponya. Huna kitu kwa kuwa hauombi. Na ukiomba wakati mwingine hata uombi, unalalamika. Mimi Mungu nimekuomba muda mrefu lakini naendelea tu kuumwa. Wengine wanazaa hata wanatoa watoto wanawatupa chooni. Mimi ninaomba Baba, hata mtoto mmoja sijapata, lakini hata unipi. Sasa bora hata nife tu.
Kwa hiyo umeshapata mchumba vipi? Ninaomba sasa nisaidie, maana mahali na nini, unaomba ulalamiki, kulalamiki. Kwa watu wengi hawapati kitu kwa sababu wanaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumekuja na neno hili au somo hili tujifunze kanuni za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni za nini? The principles of prayer. Kanuni za maombi. Sio swala la kuomba tu. Unaona, kuna mtu anaomba lakini anaomba vibaya. Kuna mtu anaomba hapokei kwa sababu anaomba kwa tamaa zake. Kuna mtu anaomba hapokei kwa sababu analalamika, haombi kwa imani mwingine. Sasa ili maombi yako yaweze kuwa effective, yaweze kuwa na matokeo, kuna kanuni za maombi. Sema kanuni za maombi. Sema tena kanuni za maombi. Unaona umeme hapo unawaka. Umeme huu una kanuni zake. Sema una kanuni zake. Na usipozifuata kanuni utaingia kwenye wakati mgumu kwa sababu hautawaka. Umeme huu unaoona unawaka vizuri hivi, ukibadilisha tu ile nisho yake, neutral ukaiunga na unaishoti kwa mwenzake na niunganisha vibaya, wa moto unaweka neutral, huku inaenda neutral, huku imekuja moto, unaleta matatizo tayari. Unasikia tu hata kama vyombo vinazima mara moja vinaungua, kwa sababu unafanya kanuni iliyo kinyume na sheria za umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanuni zake, current zinaenda hivi, sijui voltage inaanza zinafanya nini, zina kanuni zake. Ukizigonganisha umeleta matatizo. Kuna kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ni sheria inayofanya kitu fulani kifanyike kwa utaratibu au ni utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upike ugali unahitaji nini? Maji na nini? Maji na nini? Maji na unga na sufuria au chungu na mwiko, si ndio? Lakini si maji yoyote yanapika ugali, si ndio? Maji ya baridi yanapika ugali, si ndio? Huwezi ukiweka si maji na unga. Maji ndio hapa, unga ndio huu hapa. Unafika tu nyumbani una njaa, unaleta maji tu ya baridi, unaweka kwenye sufuria, unaweka na unga, unaanza kusonga. Utaiva? Huwezi kuiva. Maji na unga, tena maji lazima yachemke, yachemke kabisa, afike kwenye degree centigrade 100, yamechemka kabisa, ndio unaweka. Kwa hata ukiweka maji ya uvuguvugu na unga hauivi vile vile, hauivi. Lazima uweke maji ya moto yaliyochemka na unga. Tena na unga wenyewe sio kwamba uweke tu kidogo, unaweka ulio size na yale maji. Ukiweka kidogo unakomea kuwa uji, si ndio? Unakomea kuwa uji. Kwa lazima uweke maji yaliyochemka na unga. Hapo sasa umefuata kanuni za kupika ugali. Ugali unafanya nini? Unaiva. Ukitaka kupika mchele lazima uweke vitu vya namna hiyo. Mchele ule uchemshwe, pawe na maji mle, halafu sasa ndio mchele uive, ugeuka kuwa ubwabwa. Lakini ukienda tu unachota maji ya baridi, unaloweka huko kilo moja ya mchele, halafu unaambia kaeni mezani tumeivisha. Unapakua, utapakua wali, utapakua mchele. Unakiuka kanuni. Kwa hiyo huwezi ukatokea ukapata matokeo yanayotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukapata matokeo yanayotakiwa. Kila kitu kina kanuni. Mtu anataka kuzaa lazima awe na umri fulani. Lazima awe na umri fulani. Kinyume cha hapo unataka kumuua kwa sababu hawezi kuzaa akiwa mtoto.
Sheria. Magari yote haya yanatumia mafuta, lakini mengine yanatumia mafuta ya petroli, mengine diesel. Ukibeba mafuta ya petroli unaenda kuweka kwenye gari la diesel, utaimba. Ukiwasha tu hivi unasikia inatoa moshi mkubwa, zima na kuzima. Haiwezi kufanya kazi. Hiyo vifaa vikutengenezwa kwa kutumia mafuta ya diesel au ya petroli. Kwa hiyo ukifanya mesi mesi, ukafanya kinyume chake, lazima utaharibu. Mafuta ya gari ya petroli, mafuta ya petroli. Ukisema si mbali kimiminika tu, mimi naweka oili sasa kwenye injini, gari haiwezi kuwaka. Utapiga hivi na chenyewe ni kimiminika, oili si ni kimiminika, au unachota tu maji bombani unajaza kwenye injini, haiwezi kuwaka kwa sababu umekiuka kanuni. Kwa hiyo maombi nayo ili yawe na matokeo, sema maombi ili yawe na matokeo, kuna kanuni ambazo tunatakiwa kuzifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya kwanza ili muombaji asababishe matokeo, muombaji huyu au kanuni ya kwanza, huyu mtu anayeomba ni lazima awe na imani kwa Mungu kupitia jina la Yesu. Lazima awe na imani kwa Mungu kwamba Mungu yuko. Sema kwamba Mungu yuko. Imani yako lazima iwe kwa nani? Kwa Mungu. Maombi yako, maombi sio watu, kila mtu anayeomba anaomba Mungu aliye hai. Kuna wengine wanaomba miungu, kuna wengine wanaomba mashetani, kuna wengine wanaomba milima, wanaomba mawe, mapanga. Kuna imani mbalimbali duniani, lakini sisi tunachojifunza hapa, tunanena juu ya Mungu aliye hai, Jehova, Mungu Yehova, Mungu El Shaddai, Mungu wa Israeli. Sisi tunaona ndio tunayeongea habari zake. Kwa hiyo kama unataka kwenda kumwomba Mungu, kwanza ni lazima uwe na imani kwa Mungu huyo aliye hai kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura 11 mstari wa 6. Waebrania 11:6. Maana kila mwendaye Mungu ni lazima aamini. Amesema basi pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila mtu anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yuko. Hebu tusome hapo. Waebrania sura 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Sema lazima aamini ya kwamba yeye yuko. Sema kila mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, na sio tu kwamba yuko, lakini Mungu ana upendo na ni mwaminifu sana, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Mambo mawili hapa, lazima uamini kwamba Mungu yuko. Kama umekuja hapa na uamini kama Mungu yupo, basi unapoteza muda wako. Ukija hapa kuomba, lazima uamini kwamba Mungu yupo. Mungu yupo, na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa anawapa thawabu, anawapa mahitaji yao, anawapa zawadi, anawajibu. Mungu anayejibu. Lazima kwanza uamini Mungu yuko. Mungu anaweza akawepo lakini akawa hajibu. Kuna miungu mingi ipo lakini haina majibu ya namna yoyote. Lakini Mungu wetu tunayemwabudu sasa ni lazima uamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Umetoka Usagara, umetoka Kayenze, wengine wametoka Ukerewe, wengine wametoka Sengerema, umevuka umekuja hapa, umekuja kumtafuta Mungu.
Sema kanuni ya kwanza. Sema kanuni ya kwanza. Ni lazima uamini kwamba Mungu. Ukishaamini Mungu yupo, Mungu huyo ni wa namna gani? Mungu huyu huwa anawapa thawabu wanaomtafuta. Anawapa thawabu, anawapa mahitaji yao wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo mtu hawezi kukusaidia kuamini. Naamini kote huko mlikotoka mmekuja hapa, ninaamini mnaamini kwamba Mungu yuko hapa. Sasa namba mbili, lazima uamini kwamba huwa kumbe anawapa thawabu, anawapa mahitaji yao wale wanaofanya nini? Wale wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Muombaji lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Namba mbili, unaweza ukaongeza andiko hapo, Mathayo sura 7 mstari wa 7 mpaka 12. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kanuni ya pili, mwombaji sharti awe ni mtoto wa Mungu. Sema lazima awe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombi la kwanza ambalo unaruhusiwa kuliomba bila kuwa mtoto wa Mungu ni toba. Sala ya toba, maombi yale ya toba unaruhusiwa kila kiumbe wa Mungu, kila wanadamu wote walioumbwa. Hiyo sala ya kuhitaji msaada wake inapokelewa kwa kila mtu. Lazima uhakikishe kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na ya kwamba umeokoka. Maana kwa mtoto wa Mungu ni ndio tunasema kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mwenye haki. Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo huyo hakuna kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Alitokea mtu mmoja ametumwa kutoka kwa Mungu, Yohana, ili aje aishuhudie ile nuru. Yeye hakuwa ile nuru halisi, lakini nuru halisi ajapo ulimwenguni atamtia nuru kila mtu. Alikuweko ulimwenguni, sema alikuweko ulimwenguni, lakini walio wake hawakumpokea. Alikuja kwake na walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliamini jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Roho. Yesu ndiye aliyekuja kwake Israeli pale kwa watu wake, hawakumpokea, wakamkataa, na ulimwengu wote walimkataa, ndio maana walimsulubisha. Alikuja kwake, lakini alikuja ulimwenguni, ulimwengu haukumtambua. Ulimwengu haukumtambua, na ndio maana kuna watu mpaka leo, sisi Yesu ndio nini? Sisi Mungu wetu. Nilimsikia mtu mmoja anasema, hawa mnasema ati umoja umoja wa nini? Sisi Mungu wetu ni mmoja, lakini hawa Mungu wao anazaa, ana mtoto. Miungu yetu ni tofauti. Ni kweli kabisa, Mungu wetu ni tofauti na Mungu wa hawa watu, tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sisi Mungu wetu ni Mungu mmoja, lakini ana nafsi tatu, lakini pia yuko na mwana wa pekee Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye yeye huyu Yesu pia ndiye Mungu ambaye kwa yeye vitu vyote vilipata kufanyika, vilipata kuwepo, vitu vyote viliumbwa, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika, na ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ilikuwa ni nuru ya watu.
Na nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Alikuja kwake, sema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea, sema bali wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Alitufanyia adoption, alituasili. Ni kuasili, ni kuathiri, ni kuasili. Alituasili, alituadapt.
Akatufanya kuwa watoto wa nani? Wa Mungu kwa njia ya imani. Tukahesabiwa haki kwa njia ya imani, tukawa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo Mungu, kwa mtu aliyempokea Yesu Kristo, Mungu akikuangalia haoni, hakuoni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haoni ule ulevi ulio nao wewe, haoni mawenge mawenge unayoyafanya.
Akikuangalia wewe, anamwona mwanae wa pekee aliyemo ndani yake, ambaye ni mtakatifu, ambaye ni mkamilifu. Haleluya!
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo tunaitwa adoption. Adoption, tumeasiliwa. Ulikuwa sio wa familia hii, unafanywa wa familia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Rais Ruto alikuwa anaonyesha wakati huo, alionyeshwa kwa binti ambako alikaasili, alikachukua mahali fulani, akakuwa na baba au mama, alizaliwa tu na kakatupiliwa mbali huko, alikachukua. Sasa hawakukazaa wao kwa damu na nyama, kwa mapenzi kama walivyozaa watoto wao wengine, lakini amekazaa kwa kaadabu. Kwa hiyo na kenyewe kanaitwa katoto ka nani? Ka William Ruto, ni mtoto wa rais, haki zote, urithi, kila kitu anapata.
Sasa hicho ndicho alichofanya Mungu. Mungu alituadapti, Mungu alituasili. Hatukuwa wake, tulikuwa tumemkosea, lakini alipomtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo, akaja akatukaribisha wote kwake, akatufanya kuwa watoto wa Mungu, akatupa haki ya kuwa watoto wa Mungu, akatufanya kuwa wenye haki. Na hivyo sisi hatuwezi kuingia mbinguni kwa sababu ya matendo yetu. Matendo yetu ni machafu wakati wote, lakini yuko Yesu aliyeingia ndani yetu akatusaidia kuingia mbinguni, kwa sababu tunaingia kwa sababu tumehesabiwa haki na tunapewa mtoto, na sasa tunaanza kuishi maisha ya utakatifu. Haleluya,
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muombaji lazima awe mtoto wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakuwaje watoto wa Mungu? Ni kwa kuliamini jina pekee la nani? Jina pekee la mwana wa Mungu au Yesu. Biblia inasema hakuna anayeweza kufika kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Yesu anasema bila kupita kwa Yesu hamna udanganyifu. Eti njia za kwenda mbinguni ziko nyingi. Ni kama unaenda labda wapi? Unaenda Kaenze, mwingine anapitia huku Igombe, anapita Kabagari, anapita huko Sangabuye, anakwenda Kaenze. Mwingine anapitia Kisesa, anapita Bunyashe hapo, anaenda Kaenze. Mwingine anapita Nyanguge huko, anaenda anapita Rutale, sijui wapi, anaenda Kaenze. Hiyo ni maneno ya kibinadamu.
Hakuna njia nyingine ambayo Mungu ametupa ya kumwona yeye. Upatanisho wa Mungu kati ya wanadamu na Mungu ni Yesu peke yake. Njia ni moja tu, hakuna njia nyingine. Haleluya!
Njia ni moja tu. Sasa muombaji ili maombi yake yawe effective, lazima awe mtoto wa nani? Lazima awe mtoto wa Mungu. Maanake nini? Lazima awe amempokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nje ya hapo utakuwa unaomba kwa miungu mingine, utakuwa unaomba maombi yako na hawezi kuleta matokeo, kwa sababu unaomba kwa miungu mingine. Kanuni ya tatu, sema kanuni ya tatu. Maombi yote lazima, sio hiari, lazima yafanyike kwa jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Sema tena jina la Yesu. Hiyo ni kanuni. Wewe ukisema mimi naomba tu kwa jina la Bikira Maria, si alikuwa mama wa Yesu, umepotea njia. Utaomba na maombi yako hayawezi kuwa na majibu. Ukijibiwa utakuwa unajibiwa tu na miungu mingine tusiyoijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bikira Maria ni mama wa Yesu kweli, lakini tunamsingizia tu. Yeye naye Wakati fulani walipokuwa katika harusi ya Kana ya Galilaya, divai ikaisha, akasema yuko hapa mmoja hapa, japo alipita kwenye tumbo langu, lakini sio wa kawaida. Akapeleka maombi kwa Yesu, akaenda akamwambia Bwana. Alikuwa anamuita Yesu, alikuwa anaita Bwana. He was her master, alikuwa ni bwana wake, her master. Neno bwana maana yake ni master, boss. Bwana. Wameishiwa na nini? Na divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Wakati wangu haujafika. Mariamu akaondoka akasema, kila aombaye hupokea. Akaenda akapiga hesabu, akawaita wale wanafunzi, akawaambia wale waliokuwa wanasimamia harusi pale, akawaambia, mnamwona yule pale? Yuko wapi? Tunaona kuna watu wengi wengi wamekaa kama watu 12 pale. Yule pale yuwa hivi na hivi, huyo. Akiwaambia neno lolote fanyeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema muda wa maombi. Sema tena muda wa maombi. Watu wanataka aombe hapo hapo kama anatoa pepo. Pepo si ndio inaitwa tit for tat, si ndio? Toka pepo, pepo anafanya nini? Sasa si kila maombi yanafanyika hivyo. Maombi mengine unaomba, ukishaomba unaacha. Mungu anafanya kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu ameomba, Yesu amemjibu vingine, lakini anasema najua kanuni ya Mungu, kila ombaye, tena tukiomba sawa sawa mapenzi yake anatusikia, ameshanisikia. Akaenda akakaa, akasema atanijibu tu. Baada ya muda kweli Yesu akawaita wale vijana, wala hakumwenda kumwambia kwamba nimewaambia vijana hivi, yeye anajua ni Mungu. Akawaita akawaambia, nendeni mkateke maji mkajalize mabarasi hayo maji yote. Wakaenda wakateka maji wakajaliza mabarasi. Ilikuwa ni mavyungu fulani hivi ya kama ya simenti au mawe ambayo alikuwa anawekwa maji. Sasa walikuwa wameweka maji wakayatoa, wakatoa, anasema nendeni mkachote, sio alikuwa hayana maji, maana anaambiwa wayajaze, na maana alikuwa tupu. Wakaenda wakachota maji ya kawaida, wakaja wakajaza. Anajibu maombi ya Mariamu. Wakaja wakajaza, walivyojaza wakamrudia Bwana akamwambia, tayari tumeshamaliza kujaza maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwa na ubishi wa namna yote, maana Mariamu amemwambia mimi nimeshaomba, lakini kuna process kwenda kufikia hapo tunakoenda. Yule pale akiwaita, akiwaambia neno lolote, yeye fanyeni. Wakarudi kwa Yesu akamwambia tumeshajaza. Akamwambia amemaliza, basi mmefanya vizuri. Nyinyi watii sana. Haya, nenda mkachote hayo maji, mpelekeni mkuu wa nini? Wa meza, kwa sababu ina maana sishajulikana.
Yohana sura 15 mstari wa 23 mpaka 24. Yohana 15 23 mpaka 24, halafu Yohana 16 mstari wa 26. Yohana sura 15 mstari wa 23 mpaka 24. Yesu, Yohana sura 13 mstari wa 16 alafu 23 mpaka 24. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kufanya nini? Kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina, hebu tuseme kwa sauti, kwa jina, kwa jina, kwa jina langu awapeni. Haya, na waamuru ninyi mpate kupendana. Mstari wa 23 mpaka 24. Yeye anichukiaye mimi, Yohana sura ile ya tunaona asema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi ni mimi niliyowachagua ninyi. Yohana sura 15 mstari wa 16 tumesoma, alafu Yohana sura ya 16, Yohana sura 16 mstari wa 23 mpaka 24, Biblia inasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba kwa neno lolote atawapa kwa jina langu. Sema kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hata sasa hamjaomba neno lolote, ombeni neno lolote kwa jina langu. Jina la nani? Jina la Yesu. Ombeni neno lolote kwa jina la Yesu, sio kwa jina la Bikira Mariamu, sio kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Wengine pia hapo pia wanapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu sasa katika majira haya ya neema amempa hukumu yote mwana wa Mungu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 11. Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo, ambaye yeye pale mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Alijifanya kama mtumwa, akachukua namna ya mwanadamu, na alipoonekana kama mwanadamu akajifanya kama mtumwa, akajinyenyekesha hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa sababu hiyo Mungu alimwadhimisha mno. Sema Mungu alimwadhimisha mno. Sema tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina. Sema akamkirimia jina lipitalo majina yote. Sema lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu ndio jina lililokirimiwa, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na duniani, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Baba amemkirimia mwanae jina lipitalo majina yote. Na ndio maana anapoagiza Yesu hapo asemi mtaomba kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na ingekuwa ni mzunguko mkali sana. Kama unataka kukemea, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao, ni jina la Yesu pekee yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hatuombi kwa jina la Baba, la Mwana na nini. Tunasema hivyo kwa maagizo ya neno, kubatiza watu tu. Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Hapo ndipo tumeambiwa tutatumia jina, tunabatiza watu kwa jina la Baba, la Mwana na la nini? Na la Roho Mtakatifu. Lakini maombi yanasema hata sasa mjamuomba Baba neno lolote, ombeni neno lolote kwa jina langu, nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Si ninyi mlionichagua mimi. Yohana 15:16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, ili kila muombalo Baba kwa jina langu, yani kwa jina la Yesu, awapeni. It's only one name. We are supposed to. Tuna jina moja tu ambalo tumepewa, tunatakiwa kulitumia kufanya maombi ya namna yoyote. Sema maombi ya namna yoyote. Sema maombi ya namna yoyote. Sasa nyinyi mnamdharau Bikira Mariamu. Sasa nani aliyesema hivyo? Bikira Mariamu tunamheshimu, ni mama wa Yesu. Lakini mwanaye Mungu Yesu Kristo, Mungu mwana hakutuagiza kuomba kwa jina la mama yake. Kwa nini mnambisha Yesu maneno mdomoni? Yesu hakusema hivyo. Anasema hata sasa hamjamuomba Baba neno lolote kwa jina langu. Hiyo kuomba kwa jina la Bikira Mariamu, hakuna andiko linaloagiza hivyo hata moja. Tafuta Mwanzo mpaka Ufunuo. Hiyo ni maneno tunalishana tu ili kupotezana njia. Maombi yetu yasiwe effective, yasiwe na majibu, yasiwe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwa kutegemea maji, kwa kutegemea chumvi, majina ya chumvi, majina sio ya mizeituni, mafuta ya mizeituni, mafuta haya punje ya haradali. Yaani njoni na 50,000 50,000, nimeleta punje za haradali. Yaani ukishaichukua wewe ukae nayo nyumbani, mwaka huu hautaisha, utakuwa umetajirika. Huo maneno hayo ni maombi, hayo ni maneno maombi ya kihuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ni maombi ya kihuni. Tumepewa jina pekee, jina la nani? Jina la nani? Kila goti litapigwa kwa jina la nani? Si kwa jina jingine, si kwa jina jingine. Wewe endelea kufanya maombi kwa majina yako hayo. Shetani hawezi kuogopa, shetani hawezi kutetemeka. Ni jina moja tu, mapepo yakilisikia
Yanatetemeka, yanaanguka na kukimbia. Ni jina moja peke yake, magonjwa yakilisikia yanaachilia watu.
Sio kanuni zinaisha, ni kwa leo tu tunaziishia hapa. Hapana, kuna moja bado kidogo. Nne, mwombaji lazima aombe kwa imani. Mwombaji lazima aombe kwa imani. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8. Tumeona hapo mtu anayeomba pasipo imani anakuwa kama wingu linalopeperushwa na upepo na kutupwa huko na kule, na mtu kama yule asidhani ya kwamba atapokea neno lolote kutoka kwa Bwana. Maombi yako lazima uombe kwa imani. Sema ni lazima niombe kwa imani. Sema lazima niombe kwa imani. Na imani ni nini? Waebrania sura 11 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Hiyo ndio imani. Kule mwanzo tumesoma lazima uwe na imani kwa nani? Kwa Mungu na kwa kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maombi yako lazima yawe empowered na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Maana yake kama huna jicho, unapoomba unaamini Mungu akupe jicho, unaamini hivyo na unaliona jicho ndio hilo linakuja. Hiyo unaliona kwa imani. Kama ni mguu wako mfupi, unaona huu mguu lazima urefuke huu kwa imani. Kama tumbo lako limeshambuliwa na madonda ya tumbo, unaomba kwa imani, unajua Mungu atafanya nini? Atatenda. Unaona tumbo lako likiwa na uzima tena, unatarajia, unayaona yale yasiyoweza kuonekana kwa macho. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Unaomba kwa ajili ya biashara yako, unaona biashara yako inastawi, inarudi katika hali yake nzuri, unatoka kwenye hali ya mateso na kudhulumiwa na kuibiwa. Unaomba kwa imani. Imani ni kuwa na hakika. Unapoomba lazima uwe na uhakika na unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana mikono hapa? Wangapi wana mikono hapa? Wangapi wana mikono? Wewe huna mkono wewe? Sio unaona? Kila mtu anajua na nini? Kila mtu anajua na nini? Sasa imani ni kuwa na uhakika hivyo kwamba ninaomba uponyaji, unaamini kwamba naupokea, kama unavyoamini kwamba mimi nina nini? Wala huwezi kusema mkono wangu uko wapi? Unaamini una mkono. Wangapi wana mkono? Unaona wamenyosha mkono. Kila yani una uhakika, huna mashaka. Mashaka huwa yanafanya mtu yule asiweze kupokea. Ni kama wimbi linalochukuliwa na maji na kutupwa na upepo huku na kule, na mtu kama yule asidhani kwamba atapokea neno lolote. Mathayo sura 21 mstari wa 18 mpaka 22. Amini amini nawaambieni, mkiwa na imani pasipokuwa na mashaka yoyote, mtamwambia mlima huu ng'oka hapo ukatupwe huko, na utaweza kutii. Mkiwa na imani bila mashaka yoyote. Kama usivyokuwa na mashaka kwamba una mkono, sasa uwe na imani kwamba Mungu yupo na anaweza kukupa mahitaji yako unayoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tano na mwisho, mwombaji anapoomba ni lazima aingie katika chumba cha siri. Sema chumba cha siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema msiwe kama wanafiki na Mafarisayo, wanaozunguka zunguka kwa nyumba za wajane na kujilisha chakula bila huruma, na kusimama mabarabarani na kuomba maombi na kupiga makelele wakiomba maombi. Watu kama wanasema wameshapata thawabu yao, lakini anasema wewe ufungapo na kuomba, ingia katika chumba chako cha ndani, maana Baba yako aonaye sirini atafanya nini? Atakujaza. He will give you. Unahitaji ya ku nani? Nilikuwa naangalia TV moja jana, kuna mhubiri mmoja anawaambia kesho mimi yani naingia kwenye maombi, yani tena naenda nataka niwapeleke, nitakuwepo mahali fulani, akataja mkoa fulani, takuwepo hapo kwenye pango ninawaombea. Akatupeleka kweli kwenye pango, kwenye television tukaona yuko kwenye pango, akasema kesho nitakuwa Wanaachilia maombi kwa ajili ya rais, wanaachilia maombi kwa ajili ya watawala, wanaachilia maombi kwa ajili ya nchi yao.
Mungu anaongea na wao, wala hahitaji eti watu wengine wafahamu kwamba tunaomba. Ni wajibu wetu kama ni kumwombea rais, ni wajibu wa kanisa kumwombea rais. Tumeagizwa sala na dua zifanyike kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka ili wapate kutawala kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sina haja ya bango na kipaza sauti.
Jamani, sasa unampigia mtu simu, unaendeleaje?
Sasa niko hapa ninakuombea. Mtu akikuomba kwamba niombee, hiyo ni kitu kingine. Lakini kwanza kumtangazia mtu kwamba ninakuombea, ninakuombea masaa 3 kila siku, umeshapata thawabu yako. Maombi yanatakiwa kuwa maombi ya siri, kitu cha siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu cha siri. Mpaka hapo umejifunza nini pale uliposimama juu? Pale uliposimama juu, weka mikono yako juu, tumwabudu Bwana. Tazama wewe Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama
Water Plus. Usisahau kusubscribe.